Serikali imesema marekebisho yanayofanywa kwenye uwanja wa Taifa kwenye sehemu ya kuchezea yaani pitch yatakamilika ndani ya miezi mitatu. Marekebisho hayo yanafanywa na kampuni kutoka nchini Uingereza na nyasi zitakazopandwa zitaweza kudumu kwa muda mrefu kama zilivyokuwa zile za awali. Mwandishi wetu Evans Mwando ametembelea uwanja huo na kuandaa taarifa ifuatayo.
Hivyo ulivyo uwanja wa Taifa baada ya kung'olewa kwa nyasi za awali, na sasa kumeshapandwa mbegu za nyasi mpya ambazo wataalamu wanasema zitakuwa na ubora wa hali ya juu. Mkurugenzi msaidizi wa michezo Alex Nkeyenge anasema wataalamu wamemhakikishia kuwa ndani ya miezi mitatu uwanja huo utakuwa tayari.
Uwanja huu kutoka tulipoweka mbolea, yani jana, utachukua takribani wiki 18, yani almost miezi mitatu. Miezi mitatu tunaweza tukaweza kuutumia baada ya miezi mitatu. Tutaufanyia trial utakapokuwa umebakiza labda miezi mitatu kasoro wiki, na baada ya hapo, baada ya miezi mitatu utakuwa tayari kutumika kabisa.
Baada ya kung'olewa kwa nyasi za zamani, kumekuwa na maneno mengi mtaani, eti kulikutwa na vitu vya ajabu ajabu chini ya ardhi ya uwanja huo vilivyowekwa siku za nyuma. Je, hili lina ukweli gani?
Ni kwamba kulikuwa na